Katikati kila mmoja kwa mwenzake. Ni mistari miwili inayowakilisha kila mmoja kwa mwenzake. Na nikakuelezea mfano kwenye alama ya msalaba ambao namna ambavyo mstari uko juu kushuka chini na namna ambavyo kutoka kushoto kwenda kulia inakuonyesha hiyo alama ya msalaba inawakilisha Ukristo. Na tatu, ambapo ndipo tuliishia leo, kwa lugha ya Kibiblia nisema msalaba ni alama onyeshayo ya ukombozi wetu katika Wagalatia 3:13 na Wakorintho wa pili 5:21. Tukapita hapo tukaingia eneo la pili ambalo tunasema kwa Kristo wa leo msalaba ni nini? Tunasema msalaba ni mazingira magumu ambayo mtu anapitia kwa kipindi fulani, na anapaswa kuyavumilia hayo mazingira hadi atakapopata ushindi. Ni mazingira magumu ambayo mtu anapitia katika kipindi fulani, na anapaswa kuyavumilia hadi atakapopata ushindi. Na tukapita katika Luka 9:23-24, ndicho kitabu ambacho kilituongoza mpaka tukamaliza sehemu yetu ya kwanza siku ya jana. Luka 9:23-24, tuanzie hapo. Luka 9:23-24. Luka 9:23-24, neno la Mungu linasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakayeiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Tunaona namna ambavyo Yesu anatoa agizo kwa watu wote, maana amesema akawaambia wote ya kwamba mtu anapotaka kumfuata Kristo, jambo la kwanza lazima ajikane mwenyewe. Nikakwambia kujikana maana yake ni kujikataa, kujikataa, kujikataa. Lakini pia nikakwambia baada ya kujikana anatakiwa ajitwike au ujitwike msalaba wako umfuate Yesu. Nikakupa tafsiri ya mambo haya mawili. Jambo la kwanza tulisema kujikana maana yake ni kujinyima uhuru kufanya mapenzi ya nafsi yako. Sitasoma yote kwa sababu jana nilikwambia. Na mwisho nikasema ni kufanya mapenzi ya Mungu hata kama hayakupendezi. Huko ni kujikana, kwamba unafanya kile ambacho Mungu anataka hata kama wewe hukitaka, lakini kwa maana wanataka Mungu, wewe unaweza kukifanya. Kwa nini? Kwa sababu unatembea katika mapenzi ya Mungu kwa kuwa umekuwa ni mfuasi wa Yesu Kristo. Lakini pia nilikwambia maana ya kitu kingine ambacho kinaitwa kujitwika. Kujitwika tukasema kwa maana ya kawaida ya jumla ni kubeba mizigo. Kubeba mizigo yetu pia ni ishara ya kukubali dhiki kwa ajili ya Kristo. Hiyo ni maana nyingine ya kujitwika. Maana yake unabeba mizigo. Sasa ni mizigo gani ambayo unatakiwa kuibeba ili uonyeshe kwamba umeshiriki mateso ya Kristo kwa kubeba msalaba wako? Jambo la kwanza, kukubali kutukanwa. Petro wa kwanza 4:3-6. Jambo la pili, kukubali kudhihakiwa. Marko 15:3-32. Jambo la nne, kukubali aibu. Luka 9:26 na Petro wa kwanza 5:9 hadi 11. Jana tuliishia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo tunaendelea na vipengele vinavyofuata kumalizia hilo eneo la kwa Kristo wa leo msalaba maana yake nini, na katika eneo la kujitwika. Jambo lingine ambalo tunajifunza siku ya leo, ile mizigo ambayo tunasema ni kuibeba, kujitwika, maana yake kukubali kukataliwa katika.
Sababu hiyo akaleta ukombozi kwa wanadamu. Sasa amekuja kwake ili kuwaokoa watu wake, lakini hawakumpokea. Ndio maana walimtundika juu ya mti, wakamsulubisha, wakamuua, lakini siku ya tatu akafufuka. Kwa kuja kwake, lakini watu wake wenyewe hawakumpokea. Kwa hiyo akakataliwa. Kwa sababu ya Kristo, akataliwa kwa sababu ya Kristo. Kwa sababu ni sehemu ambayo hata Kristo mwenyewe alipitia. Na tunapobeba msalaba wetu maana tunafuata nyayo za Kristo. Mle ambapo alipita, sisi lazima tupite. Ndio anasema yule anataka kunifuata na waambia watu wote ya kwamba ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ubebe mzigo wa kukataliwa, usiwe kubali, kwa sababu ni sehemu ya maisha ya Kristo ambaye anaubeba msalaba, anaitaka kumfuata Yesu. Jambo lingine, kukubali kuuziwa. Hiyo ni maana nyingine ya kujitwika, kubeba mzigo wa kuuziwa. Watu wengine wako wameacha huduma kwa sababu ya kuuziwa. Kila unapofika mahali fulani katika huduma yako, wanakuuziwa. Wale wabaya sio wale wanatamani kuvunja moyo, lakini kwa sababu ndani yake kuna Kristo na kwa Kristo kabisa abebe msalaba wake, basi kinachotokea anaamua kujitwika yale mauzi, anatembea nayo, anajua ni sehemu ya mapito, ni sehemu ya mateso, ni sehemu ya Kristo ya kubeba msalaba wake. Anakubali kuuziwa. Mathayo 5:10, Mathayo 5:10, Mathayo sura ya 5 na mstari wa 10 anasema, heri wenye kuuziwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Maana yake wale wote ambao wanakubali kuuziwa kwa ajili ya Kristo, anasema wana heri. Heri maana yake ni baraka, kinyume cha heri ni ole. Na tunaposema ni baraka, maana yake kuna mafanikio mbele baada ya kushinda hicho kitu. Kwa hiyo ukishinda kuuziwa, ukakubali kuuziwa na ukavumilia kuuziwa, ukaamua kubeba kama mzigo, kama sehemu ya kushiriki mateso ya Kristo, kuuziwa kwako, Biblia inasema una heri, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wako. Tafsiri yake kwamba ukikataa kuuziwa, maana yake ufalme wa mbinguni sio wako. Jina la Bwana libarikiwe. Maana ya mwisho katika eneo la kujitwika ni kukubali kushutumiwa. Kushutumiwa. Mathayo 5:11 anasema, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Narudia tena, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Mstari wa 12, furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla yenu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu anayetaka kumfuata Kristo lazima amue kuyabeba, akubali kushutumiwa, akubali kusingiziwa, akubali kuuziwa. Kupitia hayo, Biblia inasema una thawabu kubwa sana mbinguni, kwa maana ndivyo ambavyo hata waliotangulia kabla yetu walifanyiwa hivyo. Ndio maana kuna mtu mmoja anaitwa Stefano. Stefano mmoja kati ya watumishi wa Mungu, hakuwa mtume wa Yesu, lakini alikuwa ni miongoni mwa waliookoka baada ya Yesu Kristo kufa na kufufuka, na baadaye kupaa mbinguni, akabaki kuieleza Injili wanafunzi wake. Akatokea mtu anaitwa Stefano, ni wale waliopokea neno la nguvu na wakaamua kupeleka kwa watu wengine. Biblia inasema alikuwa akiongea maneno mazuri na yenye ushujaa, yenye kuchoma mioyo ya watu, akieleza dhambi za watu na watu wakakasirika, wakaumia mioyoni mwao, wakaamua sasa kumpiga kwa mawe mpaka akafa. Alichokisema Stefano, alisema, Baba, uwasamehe na wala usiwahesabie dhambi. Ni mara ngapi umeshutumiwa? Mara ngapi umeuziwa? Mara ngapi umesengenywa? Mara ngapi umesemwa? Na mara ngapi umeuziwa? Mara ngapi? Alafu unasema, Baba, usiwahesabie dhambi. Na wakati fulani kabla Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kusamehe kuna kitu kingine nitakufundisha siku nyingine ambacho kinatokea kwa msiba. Leo ndivyo tutakaposhuhudia na kukubali kubeba mzigo wa kushuhudiwa, kwa sababu kwa sababu kuna baraka mbele za Mungu ambazo Mungu ameziachia kwa watu ambao wanaruhusiwa. Kwa kuwa wewe sipoona kuruhusiwa, hata manabii waliotangulia kabla yetu waliruhusiwa. Piga Yesu makofi kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna faida ya kuupata ulimwengu ukaikosa Mungu. Hakuna faida yoyote. Utaupata ulimwengu wote alafu utapata hasara ya nafsi. Kila kitu utapata. Wanawake utapata, wanaume utapata, mali utapata, uchawi utapata, wizi utapata, yaani ukapata vyote. Lakini kuna faida gani ya kuikosa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu lazima tujitwike msalaba wetu, tujikane ili tumfuate Kristo, na hapo ndipo tutathibitisha maana ya hiyo alama ya msalaba, kwa sababu tukiitamka tunakuhitaji, lakini hatujajua maana yake. Lakini kwa sababu tumejua maana yake, tutajua kumbe ni lazima sisi tubebe huo msalaba, ndio agizo la Yesu, ili tumfuate yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja nikwambie kitu kimoja hapa. Ngoja nikwambie kitu kimoja hapa. Angalia katika kitabu cha Luka 14:27. Katika Luka 14:27. Luka 14:27. Luka 14:27. Luka Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 27. Luka Mtakatifu 14:27 anasema, mtu yeyote asiyemchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu, Biblia inasema hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Tafsiri yake ni nini? Yaani mtu ambaye hajakubali kushutumiwa, hajakubali kuuziwa, hajakubali kutukanwa kwa sababu ya Kristo na kumfuata Kristo, kujitwika msalaba wake, Biblia inasema hawezi kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sasa kibebe iko hapa. Kama Biblia inatuambia msalaba ni ishara ya ukombozi wetu, ni ishara ya kumwakilisha Kristo kwa sababu alikufa kwa ajili yetu, lakini pia ni nguvu ya Mungu msalaba. Na hapa anasema mtu asiyekubali kuchukua msalaba wake, anayekubali kila kitu, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hivi kuna faida gani mtu anakufa alikuwa ni mwizi, halafu kwenye kaburi lake tunaweka msalaba? Ushawahi kujiuliza hilo swali? Mwambie jirani yako umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ishara inaenda kwa wanaomfuata Kristo, ndio wanaoitwa Wakristo. Kama hujabeba msalaba wa Kristo, tafsiri yako wewe sio Kristo, na kwa sababu sio Kristo na hata alama ya Kristo haikuhusu. Ndio maana anasema Kristo wetu kwamba kwa maana neno la msalaba kwao wanaopotea, kwa wanaokuhusu ni kitu hakina faida kwao, hakina faida kwao. Na bwana mmoja alikuwa anafanya mazishi mahali fulani, nakumbuka ni katika vijiji vya hapo, akasema hivi, mnatupa shida sana watumishi wa Mungu, kwa sababu ikitokea mtu amekufa, hata kama alikosa, mnatulazimisha tujifanye na tunaweka alama ya ishara ya msalaba kwa yule mtu, na watoto wanajua kwamba huyu kweli ni Mkristo, lakini hakuna shida, mambo yanahusu tu. Unakuta yule mtu alikuwa pia ni mlevi. Sasa bahati mbaya ikatokea amefufuka, akatoa mfano hivi, unafikiri huyu mtu ataenda wapi? Yaani ikitokea tunaibuka, anaelekea wapi? Kanisani au kaburini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alifufuka, alipoinuka, jambo la kwanza alikwenda Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndipo kwao na ndipo mwisho kwao na ndipo alipozaliwa, hata Galilaya ile kijiji kinaitwa Nazareti. Kwa hiyo mahali ambapo nyumbani kwenu kulikuwa ni msaada, kwenu kuelekea kitu kwenu na watu wanaofufuka ilikuwa kama kawaida.
Mnatusumbua, tunatumia gharama kubwa, tunapoteza muda wetu na tunaweka alama na ishara ya msalaba kule, tunatafuta msalaba kule. Lakini anasema kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hiyo msalaba Petro anaamini ni nguvu ya Mungu, kwa sababu msalaba uliuletea ukombozi, ulifanya tuweze Mungu, ulisababisha laana na balaa na mikosi iishie pale msalabani, na akasema imekwisha, na kwa kupigwa kwake tumepona. Pigie Yesu makofi na vigelegele vingi. Haleluya! Ndio. Kwa hiyo kama Petro anasema Yesu mwenyewe asiponifuata nyuma na kuchukua msalaba wake, sio msalaba wa Yesu, msalaba wako ube, anasema huwezi kuwa mwanafunzi wake. Jiulize katika Kwaresma hii na katika mwaka huu, je, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Je, umejitwika msalaba wako na kumfuata Yesu? Au je, ni kipindi tu ambacho unapoteza muda na kushinda na njaa bure? Je, msalaba wa Yesu una maana kwako au ni upuuzi? Lazima ujiulize msalaba katika mwaka huu, ili Kristo akifufuka afufuke kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kukubali kulaumiwa, kukubali kudhihakiwa, kukubali kila kitu inahitaji uvumilivu watu. Tukisoma katika Petro wa kwanza sura ya 4 14, Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14, halafu nitakwambia kitu kimoja ambacho nilikwambia jana, nitakwambia hapa. Petro wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 14. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 anasema, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu wa Mungu anawakalia. Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo, anasema ya kwamba mna heri, kwa kuwa yuko Roho Mtakatifu wa Mungu anayewakalia. Tafsiri yake ni kwamba Roho Mtakatifu asipoakalia juu yenu, asipokuwa pamoja nanyi, hamwezi kubaki kwenye mateso. Ndio maana Stefano kutolea mfano wake kwamba alikubali yale yote, kwa sababu Stefano alikuwa amejaa nguvu na uwezo, alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Ndio maana akaweza kustahimili na kuyavumilia hayo. Bila yeye haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Ngoja nikwambie kitu. Katika kitabu kile cha Petro wa kwanza hiyo sura ya 4 mstari wa 15 16, hapo hapo kuendelea, anasema 15 na kuendelea mpaka 16, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwizi, mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine, lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Anasisitiza tena Petro aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu kwamba tunapokuwa tunateswa, tunapokuwa tunasumbuka, tunapokuwa tunataabika kwa sababu ya Kristo, anasema nini? Lakini tusiteswe kwa sababu yetu wenyewe. Ni makosa. Tunatakiwa kuteswa kwa sababu ya Kristo. Anasema hapo ndipo tutakuwa na heri. Watu wanakushukuru kwa sababu unaomba sana, unaimba sana, una heri. Ukiteseka kwa ajili una heri. Wakupige kwa sababu unaomba, kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, hakuna heri. Lakini anasema usiteswe kwa sababu 26 31. Ndipo Yesu akawaambia, ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu. Usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya. Petro akajibu akamwambia, wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe. Yesu akamwambia, amini nakuambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Petro akamwambia, ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe. Na wanafunzi wote wakajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Si unaelewa hiyo? Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Na aliyekuwa anakufa kuliko kwa sababu alikuwa ni kiongozi. Ukitazama vizuri kwenye Biblia, japo haijataja kwamba ni kiongozi, lakini pia alikuwa baadhi ya kuwaunganisha wenzake baada ya Yesu kuondoka. Akaambiwa chunga ni Petro, alikuwa anaitwa Simoni Mponyaji. Lakini Yesu alipokaribia kuingia kwenye safari ya ukombozi, huyu mtu alifikiri na kuwaza ni binadamu, na akafikiri vile vile kumzungumza Yesu ni vya kawaida kawaida, sio vitu vya kawaida, ni vitu vizito. Nikakupa mfano mmoja jana, nirudie ili unielewe. Unakutana na watu wawili wanapigana, sawa? Alafu wewe kama mwamuzi unaingia katikati, unafikiri kama wale watu wana hasira nini kitatokea? Kuna yawezekana ni mtego wa kutega ili uingie katikati wa polisi, au yawezekana ukaingia katikati na ukaumia na ukashinda. Kwa hiyo huyu alikuwa kati ya Yesu na Shetani. Petro alikuwa kwa Yesu kabisa. Yeye alikuwa asubiri majaribu ya kuanguka, asubiri majaribu ya kuuziwa, majaribu ya kupata aibu, lakini Biblia hakupata kabisa. Kuchukizwa ni mzigo ambao wanadamu wote. Petro akaingia katika shetani akasema, sasa njoo na kusumbua. Alipojifanya anaingia Yesu akamwambia, wewe huwezi kushinda. Kwa sababu sikujua leo utakutana mara tatu. Na ndicho kilichotokea. Biblia inasema baada ya kuwa Petro ameingia kwenye eneo ambalo linaitwa Yohana au mahali ambapo alikuwa amempeleka Yesu, ilikuwa eneo ambalo limetengenezwa. Wako wanafunzi wa Yesu wanaangalia nini kinaendelea, lakini pia wako wakuu mle wao Wayahudi na watu mbalimbali ambao walikuja kumhukumu Kristo na wako sasa. Tukisoma mstari wa 39 tunaona habari. Anasema hivi, na Petro alikuwa ameketi nje kwenye wao, kijakazi mmoja akamwendea akasema, wewe nawe ulikuwa pamoja na Yesu wa Galilaya. Sikiliza vizuri. Akakana mbele ya watu akasema, si kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajui ambayo Yesu amezungumza, ambayo huyu mtu amezungumza, ambaye akamuuliza kwa habari ya kwamba yeye alikuwa pamoja na Kristo. Hajui. Kwa hiyo kwa sababu aliona mateso ambayo anapata Yesu, akajua mimi nitaunganishwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka jana tu, tena ni mchana, sio jana mchana. Maana leo usiku huo, mchana anasema mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Yaani sio kuchukizwa tu, lakini aliongeza na mengine. Alisema sio kuchukizwa, yaani wakichukizwa wote mimi sitachukia kwa ajili yako. Na sio mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Ni Petro. Sikiliza, akakana. Na Biblia inasema naye 71 alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimwona akamwambia watu waliokuwa huko, huyo alikuwa pamoja naye. Yaani kama yule mtu mwanamke yule alikuwa akimweleza mwenzake, huyu naye nimemuona kabisa, huyu ni kama alikuwa pamoja na Yesu. Hata ukiangalia mwenendo wake, kusema kwake, kutembea kwake, kabisa anafanana na wale walikuwa pamoja na Yesu. Anamaliza kueleza hizo habari. Sasa Biblia inasema akakana tena kwa kiapo, yaani hakika simjui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini 75 inasema punde kidogo wale waliozuia walimwendea wakamwambia Petro, Sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Petro anaapa kabisa kwa kiapo, akaanza kulaani, yaani kuapa akaona shida, akaona kulaani kabisa, shetani akishetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Akalaani, anasema sikujui mtu. Na mara akawika jogoo. Petro akakumbuka kuwika kwa jogoo, aliambiwa utanikana mara tatu. Alitoka nje akalia na kuhuzunika sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Petro kufa, maana zaidi mbele za Mungu ndipo ambapo Kristo leo tuna ahadi nyingi mbele za Mungu. Na Biblia inasema mbele za watumishi na kusema ya kwamba tumemkataa shetani na kazi zake zote. Tunamtumikia Bwana kwa imani na uwezo wa maisha yetu. Lakini unashangaa watu wanakukaa na wote sasa wako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii anatamani kuendelea na jamii namna anavyochagua. Hataki kufanya mapenzi ya Mungu, sababu anaona kama ataharibika. Ni kama hii, ni kama kuzaliwa, ni kama kuzaliwa, ni kama kila tabia ile mtu mdogo. Kuna vitu vingine vinavyostahili. Anaona ataharibika. Lazima nikutane na watu wa mataifa. Kwa Petro baada ya Petro alijikuta amemkana Kristo mara tatu. Ndio maana nakwambia ili kuweza kustahili haya ni lazima Roho Mtakatifu aliye ndani yako aweze kukusaidia, kwa sababu wewe hauwezi chochote wala huwezi lolote. Ndio maana Yesu aliita msalabani lazima uokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sikiliza, huyu mtu Petro alimkataa Yesu mara tatu. Kipindi cha jua mwanafunzi wa Yesu leo amepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, anaanza leo kutubu shida kwa ujasiri, anakupa nguvu, anakuondolea hofu, anakuondolea hofu. Sikiliza, katika kitabu cha Petro wa pili wa kwanza sura ya pili, angalia Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 19 na 25. Uone nini ambacho kinazungumzwa pale. Ni huyu Petro. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 19 na 25. Petro wa kwanza sura ya pili. Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 19 na 25. Waraka wa Mtume Petro kwa watu wote. Tena hii ni barua ambayo aliandika Paulo na ni Petro kwa watu wote. Petro, hii ni barua sasa waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, maana yake tuliandikiwa sote. Katika ile sura ya pili mstari wa 19 na 25 anasema, maana huu ndio wema hasa. Ni Petro anasema, aliyeogopa mwanzo. Anasema huu ndio wema hasa, mtu akivumilia huzuni kwa kumkumbuka Mungu pale atesapo isivyo haki. Unaona, Petro alipomkataa Yesu, nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa haijawa ndani yake. Ndio maana alikuwa akitazama msalaba akiwa na lakini baada ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu anaanza kutangaza habari njema za Injili. Na ni mmoja kati ya watu waliokufa kifo kibaya, kina Petro na kina Paulo. Wengi walinyongwa kule kutumbukizwa kwenye madarama yaliyochemshwa yenye mafuta, wakadumbukizwa huko wakafa. Hao wanafunzi wa Yesu, sikiliza habari zao wanakuambia hao Yesu. Ndio Yesu alisema na mimi nitakimbia. Kwa maana baadhi ya mateso ambayo sisi tunayapitia, wote yanapitia, ni sehemu ya maisha ya Kristo. Petro huyu aliyekataa, aliyeogopa, sasa anazungumza kwa ujasiri, anasema maana huu hasa mtu akivumilia huzuni kwa kukumbuka Mungu pale ateswapo isivyo haki. Kumbe ukiteswa isivyo haki ukamkumbuka Mungu, anasema wewe unaweza. Lakini pia anasema kwa maana ni sifa gani kustahili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Ni sifa gani? Wanakukamata umeiba kwa jirani yako unapigwa makofi, ni sifa gani? Unapigwa makofi. Anasema ni wema mnapoteswa isivyo haki, maana yake ni mnaonewa, mnasijaribiwa, mnasingizia. Anasema ni wema hasa, na tena anasema Atakayenisaidia na nitavuka katika haya. Katika mstari wa 24 na 25, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti. Maana yake dhambi zetu zote alizichukua Yesu akazipandisha pale msalabani. Na tena anasema tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, maana yake tulikuwa tumekufa kabisa kwa mambo ya dhambi, tulistahili hukumu ya milele ya kuteketezwa kwa moto. Lakini anasema tuwe hai, maana yake tuinuliwe tena kuwa wazima kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tumepona. Mlipona. Na mwisho anasema kwa maana mlikuwa mmepotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji mwangalizi wa roho zenu ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Petro huyu anatutia nguvu, anasema ni wema sana kuteswa kwa ajili ya Kristo, na tusione haya, tusione aibu, kwa kuwa yeye mwenyewe aliteswa, na sisi tunatakiwa tufuate huko nyayo zetu. Pamoja na kuwa alitokana, lakini baadaye alibadilika na alikubali vyote, hata kifo. Alikufa kifo kibaya kabisa. So ndani yake nguvu ya Roho Mtakatifu ilikuwa imejaa juu yake, ilimuongoza na ujasiri na uwezo wa kufika alipotaka kufika. Jina la Bwana libarikiwe. Tumalizie kitabu cha Luka 23 mstari wa 36 hadi 43, tumalize hilo eneo la msalaba au maana ya msalaba kwa Mkristo wa leo. Maana ya msalaba kwa Mkristo wa leo. Kitabu cha Luka Mtakatifu 23 39 43. Tuangalie Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu, Luka Mtakatifu sura ile ya 23 mstari wa 39 43. Luka Mtakatifu sura ya 23. Luka Mtakatifu sura ya 23. Luka Mtakatifu 23 mstari wa 39 43 unasema, na mmoja wa wahalifu waliotundikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamkemea akisema, wewe huogopi hata Mungu, nawe katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, ee Yesu, unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia leo hivi hivi utakuwa pamoja nami peponi. Tunaona Yesu wakati anasulubiwa, pembeni yake kulikuwa kuna watu wawili ambao walisulubiwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja alikuwa mkono wake wa kushoto na mwingine mkono wake wa kulia. Na wale watu walikuwa wahalifu kabisa. Na Biblia inasema akahesabiwa pamoja na wahalifu. Msalaba wa Yesu katikati na msalaba ya wahalifu pembeni. Hao watu wakaanza kunung'unika na kuhuzunika na kulia. Mmoja akasema, wewe Yesu si Kristo, hivi kwa nini usijishushe kutoka kwa msalaba ukatuokoa na sisi? Alikuwa anazungumza jambo la maana. Anamuona Kristo wale wanapaswa kuwa kwa sababu wao wanapata malipo ya matendo yao. Alafu mwingine akagundua akasema, hapana, napopitia mateso ni lazima nimkumbuke Mungu. Akasema sisi tunapata mateso kwa sababu ya yale yote ambayo tunapata malipo ya matendo yetu. Hivyo basi tunaogopa. Na Waswahili akamwambia Yesu, nikumbuke katika ufalme wako. Na Biblia inasema Yesu akamwambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Ni mara ngapi tumeumia? Ni mara ngapi tumeshinda? Ni mara ngapi tunakata tamaa? Nakutana kijana mmoja anasema, yaani mimi Mungu wangu niachilie na kunitesa. Kijana anaogopa kwa malipo kutoka kwa Mungu. Mimi mbona nimeanza kuokoa siku hii? Alafu sasa analetwa anakuja pembeni yake anamwambia, sasa naomba unipe mitatu. Namuomba baadaye sasa. Hapo sasa Yesu akamwambia Yesu akusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumshukuru na kumwomba Yesu kule kwa ni malipo ya dhambi. Yesu alitakiwa Yesu amkumbuke kwenye shida zake, amkumbuke kwenye mateso yake, amkumbuke kwenye magonjwa yake, amkumbuke kwenye mizigo yake, amkumbuke kwenye ndoa yake. Yesu alikumbuka akamsaidia kwa sababu amemchora kwenye shingo yake. Anasema siwezi kukusahau kamwe.
Ambacho kinasema kwa Wakristo waelewe nini maana ya msalaba. Na sasa tumeingia kipengele cha tatu kinasema sababu za kuwepo msalaba wa Kristo. Sababu za kuwepo msalaba wa Kristo, au kwa nini au kwa sababu gani msalaba wa Kristo ulikuwepo? Kwa nini? Nataka nipitishe kidogo, alafu kesho tutaendelea na somo letu la nguvu ya msalaba wa Kristo. Sababu za kuwepo msalaba wa Kristo. Tuangalie kitabu cha Warumi 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Sababu za kuwepo msalaba wa Kristo. Sababu za kuwepo msalaba wa Kristo. Warumi 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Warumi 5 mstari wa 8 mpaka wa 9 anasema, basi bali Mungu aonyeshe pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Anachozungumzia mahali hapa ni upendo wa Mungu kwetu sisi. Sababu ya kuwepo msalaba moja au lengo lake ni kuleta ukombozi kwa wanadamu. Ndio sababu ya msalaba wa Kristo ni kuleta ukombozi kwa wanadamu. Nakwambia ukombozi maana yake nini? Ndio maana anasema katika mstari wa bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na mstari wa 9 wa mwisho, basi zaidi sana kisha kuhesabiwa haki katika damu yake tutaokolewa kwa damu kwa yeye. Maana yake msalaba wa Kristo kuja ni ukombozi wa wanadamu kwa ajili ya dhambi zetu. Na ndio maana msalaba wa Kristo kuwepo ili kuzibeba dhambi, kubeba laana na ile adhabu ambayo Mungu alikuwa ameandaa kwa ajili ya wanadamu. Na kwa bahati nzuri adhabu ya milele hakuwa mwanadamu, bali alikuwa shetani na malaika zake wanaoasi. Lakini kwa sababu ya kutokutii kwa wanadamu, Biblia inasema maana yake watakaoasi sehemu yao ni katika ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hiyo nasema ya kwamba Mungu aonyesha upendo wake, na hii upendo wa Mungu tunauona katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 16 na wa 17. Tuangalie Yohana Mtakatifu sura ya 16 na ya 17 na mstari wa 16 na wa 17, sura ya 3. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Ili tukahitimishe somo letu siku ya leo. Sura ya 3 ya Yohana Mtakatifu mstari wa 16 na wa 17. Neno la Mungu linasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kiendelea mbele anasema, maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Maana yake sababu za kuwepo msalaba ni ukombozi kwa ajili ya wanadamu. Na ndio maana Mungu akaonyesha upendo wake kwetu, japo wote tumekosea, akaamua kutusamehe, akaamua kutuhurumia. Ndio maana kupitia Yesu kwenye njia ya msalaba, ili afe akapata mateso, dhiki na shida kwa ajili ya kila wote tuweze kuepushwa na ghadhabu ya Mungu ya siku ya mwisho. Ndio Mungu alionyesha upendo wake. Ndio maana anasema hakuja ili kuhukumu, ili alikuja kwa ajili ya kuokoa ulimwengu kupitia yeye katika msalaba. Hiyo ndio sababu ya kwanza ya kuwepo kwa msalaba wa Kristo. Na pia tunaipata kwenye kitabu cha Warumi 3:23-26. Alafu nitakwambia maana ya ukombozi ni nini. Tutahitimishia hapo siku ya leo. Katika kitabu cha Warumi 3:23-26, Rumi 3:23-26, Rumi 3:23-26 anasema, 23-26, kwa sababu wote wamefanya dhambi na Hesabu haki yeye aliyemwamini Yesu. Kumbe tukishakubalika mbele za Mungu kupata neema ya kukubalika ya kupata haki, kwa staili kuu, lakini Mungu ametuhurumia kwa neema yake. Anasema basi amefanya upatanisho kwa njia ya imani kwa damu ya Yesu Kristo ili aonyeshe haki kwa sisi wanadamu na pia atuhesabie haki tutakaoamini. Kwa hiyo haki ipo, na ili nasi tuhesabiwe haki, maana yake ni lazima tumwamini Yesu na kumkubali Yesu maisha yetu na tukubali kuacha kwetu na kumfuata Kristo. Anasema hapo tutahesabia haki tutakaoamini Yesu Kristo. Tukishahesabiwa haki, maana yake tumeepushwa au tumetengwa kabisa na hukumu ile ya milele kwa kupitia ukombozi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika msalaba wake. Kwa hiyo tunasema ukombozi. Ukombozi ni nini? Inawezekana msielewe vizuri. Ukombozi ilikuwa ni gharama, ni kulipa gharama ya deni ambayo mtu alikuwa anadaiwa, lakini pia ni kumkomboa mtu ambaye ametumikishwa katika utumwa. Kwa Yesu alikuja akalipa deni la gharama tuliyodaiwa ambayo tuliipoteza katika bustani ya Edeni, na kwa sababu ya kumwasi Mungu, shetani alimiliki akawa ndiye mtawala, akawa ndiye kiongozi wa maisha yetu, na kwa sababu hiyo tukatengwa na Mungu. Biblia inasema Yesu akawa ni upatanisho kwa damu yake msalabani, akatufanya kuwa wa haki, na kwa sababu ya kuwa wa haki, anasema tukahesabiwa haki bure kwa neema ya Kristo. Na sio hivyo tu, tumekombolewa kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa sababu damu ya Yesu ilifanyika kuwa fidia ya kulipa deni tuliyodaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu ikawa fidia ya kulipa deni tuliyodaiwa kutoka kutumikishwa kama watumwa wa shetani. Kwa kuwa Yesu alikuja akatukomboa kutoka katika utumwa na deni tuliokuwa tunadaiwa. Biblia inasema tukawekwa huru na kuwa watumwa wa Kristo. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kuwa ametununua kwa damu yake msalabani, kupitia msalaba alipomwaga damu yake, akatustahilisha, akatukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi na akatuhukumu dhambi kwenye msalaba, na baada ya hapo akatuweka huru kutoka katika utumwa, na sasa ametufanya kuwa watumwa wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma Marko 10:45 na Galatia 4:4-7 mstari wa mwisho. Tuhitimishe. Tuone angalizo Marko 10:45. Marko 10:45. Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 45. Marko Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 45 anasema, kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Maana yake kwa kufa kwake Yesu msalabani tulilipa deni tulilokuwa tukidaiwa, na ikawa ni fidia ya kufidia chochote ambacho tulikuwa tumetushana kwa sababu ya hicho, na kuwekwa huru kuwa wafuasi wa Kristo. Na Wagalatia 4:7 ni mstari wa mwisho. Wagalatia 4:7. Wagalatia 4:4-7, sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7 anasema, hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao walio chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Anaendelea kusema, na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho mwenyewe mioyoni mwenu aliye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali ni mwana. Kama mwana, basi mrithi. Maana yake alitutoa kwenye utumwa, na kwa sababu ya kutuma Yesu Kristo ili kuja kutukomboa, ametufanya kuwa wana wa Mungu. Ametufanya kuwa wana wa Mungu. Na anasema kwa sababu tumekuwa wana wa Mungu, maana ni watoto wa Mungu, na kwa sababu mwana ni mrithi. Kwa hiyo tumekuwa warithi wa ufalme wa Mungu pamoja na Kristo. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana kwa somo hili katika kipengele cha pili kinachosema sababu za kuwepo msalaba, na kesho tutaanzia hapo na kuendelea ili uweze kujua kwa upana na urefu, na nina Maisha yako ili mtambue Kristo pamoja na faida za alama ya msalaba wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana kushiriki semina hii, lakini niendelee kukukumbusha pia semina hii tunairekodi kwa njia ya video, lakini pia tutaendelea kurusha kwa njia ya mitandao. Jana tulipata shida kwenye umeme, bado tunaendelea kutengeneza, na nafikiri baada ya muda itakuwa hewani. Wewe fungua kwenye YouTube, andika Mtumishi Godlove, utazipata zote ambazo tulizipata, ambazo tulizipata mahali hapa, na zitaendelea kurushwa na utaendelea kufuatilia kwa namna moja ama nyingine kwa njia hiyo. Mungu akubariki sana. Lakini pia tutatengeneza CD ambayo tutaitoa na tutaipata kwa namna moja ama nyingine katika taratibu ambazo tutaziweka ili kuboresha huduma zetu na pia kuwafikishia watu wengine ujumbe huu ili nao wapate ambao hawajaweza kufika mahali hapa. Mungu akubariki sana. Simama kwa miguu yako ili tuweze kumwita Mungu muda na wakati huu. Toka wapi?